الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوانا إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Waziri wa Uchumi wa Buluu Zanzibar, kwa niaba ya Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Mufti Mkuu wa Tanzania, kila mmoja kwa nafasi yake, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nimesimama hapa kwa niaba ya Mufti Mkuu wa Zanzibar ambaye alikuwa na shauku kubwa ya kuja kuhudhuria katika hadhara hii tukufu ya utajo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakini kwa bahati mbaya anasikitika kwamba yupo safarini, kwa hivyo hakuweza kuja hapa. Salamu hizi ndugu Waislamu muzipokee na mumuie radhi. Jambo la pili, kanituma jambo, na jambo hili si geni kwetu, ni maarufu, nalo ni upenzi baina yetu, upenzi baina yetu na mtume wetu, upenzi baina yetu na sahaba zake. Tuchukue mfano Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakati akimhudumia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakati anamhudumia Anas alilipokea neno kutoka kwa Mtume. Neno lenyewe anatusimulia aliloambiwa na Mtume, almar'u ma'a man ahabba, mtu atakuwa pamoja na yule atakayempenda au anayempenda. Siku gani? Siku ya Kiyama. Na jambo hilo anatuambia kwamba ni jambo adhimu. Jambo hili ni adhimu. Sisi tumekusanyika hapa, bila shaka mapenzi baina yetu yapo, lakini tunatakiwa tuyadumishe ili tupate radhi za Allah, na tutakapopata radhi za Allah, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, waman yutii llaha wa rasula faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyina was-siddiqina. Aya mnaifahamu, haina haja ya kuimaliza, lakini tuchukue hima hii ili tupate radhi za Allah na tufaulu hapa duniani na kesho akhera. Neno hili limetumwa na kwa ufupi nimelifikisha, na bila shaka kwa ufupi huo mlipokee. Basi tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe mapenzi, atukirimu mapenzi baina yetu na tumpende mtume wetu kama ilivyo, na sisi kutokana na mapenzi haya iwe ni sababu ya kuingia kwetu na mtume wetu peponi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Naibu Mufti, tunakushukuru sana. Tumwombe Profesa alafu mstahiki meya ujiandae. Kiondo zamani alikuwa mwenzako.
Assalamu alaikum. Mimi kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunipa fursa hii ya kuwa pamoja nanyi, lakini zaidi ya yote nishukuru Mheshimiwa Waziri wa Uchumi kuwa pamoja nasi mahali hapa, lakini Sheikh Mkuu Mufti, hii ni mara nyingine nimekuwa hapa na kushukuru sana, lakini viongozi mbalimbali wa dini mliopo mahali hapa na mwenyeji wetu Daktari Alhaji amekuwa rafiki mzuri wa jeshi la polisi. Naomba nilete salamu kutoka kwa mkuu wa jeshi la polisi Tanzania ambaye ameelekeza kwamba tuje tuzungumze nanyi. Mkuu wa jeshi la polisi Tanzania kupitia kamisheni ya polisi jamii ambaye mimi nafanya kazi nayo, ameona tuzungumzie swala la wajibu wa sisi Waislamu katika masuala ya ulinzi na usalama. Leo hii mimi nitakupitisha kidogo kwenye sura Anfal, sura ya 8, ambayo inasema Mwenyezi Mungu hata waadhibu wale wanaofanya dhuluma za nafsi, isipokuwa pamoja na wale walionyamaza kuwakataza. Tunapokuwa tunamcha Mwenyezi Mungu kama tunavyosherehekea sherehe hizi za kumwadhimisha Mtume Muhammad, tunapouona ubaya lazima tukataze. Tanzania tumejaliwa kuwa na usalama, amani na utulivu. Hivi vitu vitatu vinakwenda pamoja. Kama usalama haupo, manake amani haitakuwepo, na kama amani hakuna, manake utulivu hautakuwepo. Kwa Tanzania kuwa salama, lazima pia tumshukuru kiongozi wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wa nchi hii, kwa kuendelea kuimarisha amani na usalama kuwa tulivu namna hii, kwa kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama. Ndugu zangu, Uislamu ni unyenyekevu, Uislamu ni maadili. Mtume Muhammad ndiyo anayeongoza njia ya kutufanya tuwe tulivu. Mahali pengine watu hawapati uhuru wa kumwabudu Mungu namna hii, lakini Tanzania tumependelewa, tusichafue Tanzania. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni salamu kuu ya mkuu wa jeshi la polisi. Kama jeshi la polisi limepewa dhamana ya kuhakikisha usalama wa raia na mali zao, utulivu huu, usalama, amani na utulivu uendelee. Assalamu alaikum.
Asante afande. Huyu ni afande tena muumini mzuri wa dini ya Kikristo, lakini anasoma vizuri Qur'ani na anaifuatilia, kwa kuwa Muhammad ni rahmatan lil alamin, ni rehma kwa viumbe wote. Mstahiki Meya, tuko Dar es Salaam, utoe salamu za jiji.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Mufti, nitambue uwepo wa mashehe wote waliokuwepo hapa pamoja na viongozi wetu wa kisiasa, mwenyekiti wetu Mzee Lipumba, lakini nitambue uwepo wa kakangu Mbatia. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akimi salata liruki shamsi ila ghasaqi llaili wal qur'ani al-fajr inna qur'ani al-fajri kana zahuka. Sadaqallahu alazim. Shalhadi, kwanza nichukue fursa hii ya kukushukuru kwa mwaliko huu ulionipa, lakini pili nikupongeze kwa namna ulivyotukusanya kwa pamoja bila kujali itikadi za dini zetu. Lakini niseme nilikuwa na mengi sana kuzungumza, na bahati mbaya nilikuwa nateta na Profesa Lipumba, kumbe ile hotuba yangu kaichukua yeye. Sasa na mimi hapa sina cha kuzungumza, na nilipokuja afande naye kanimaliza kabisa. Lakini niongezee tu kwa profesa, baada ya kuombea ndugu zetu wa Palestina, Mwenyezi Mungu aweke amani, lakini tumuombeeni Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya katika nchi yetu.
Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante Mstahiki Meya. Baba Askofu Israel Maasa, tunaomba sasa utoe salamu kwa niaba ya ndugu zetu. Kama unavyojua, jumuiya yetu ya Maridhiano na Amani Tanzania ambayo inaundwa na viongozi mbalimbali wa dini mbalimbali. Mwisho tutafunga na salamu za baba yetu Mzee Butiku kama mzee wetu, yeye atafunga hizo salamu, alafu ratiba itaendelea. Karibu sana.
Assalamu alaikum. Mheshimiwa mgeni rasmi, Waziri wa Uchumi Bluu, mwakilishi wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa sana kaka yangu Mufti wa Tanzania, waheshimiwa viongozi wakuu wa kisiasa mliopo, waheshimiwa sana mwakilishi wa IGP, mashehe, katibu wa KIMNAC kutoka nchi ya Kenya, waheshimiwa mabalozi mliopo, kaka yangu, rafiki yangu Mzee Butiku Nyerere, wachungaji, maaskofu mliopo, lakini zaidi sana ndugu zangu waumini wa dini ya Kiislamu ambayo leo tuko pamoja hapa katika kusherehekea kumbukizi ya mazawa ya Mtume wa Mwenyezi Mungu Muhammad. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi ni katibu mkuu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, ambapo mwenyeji wetu hapa leo kaka yangu Daktari Sheikh Alhaji Musa Salum ni mwenyekiti wetu taifa. Nipo hapa leo kwa sababu ya kukupongeza Mheshimiwa Mufti, kwa sababu ya chombo kupatikana kutoka dini ya Kiislamu ambacho chombo hicho kimeweza kuwakutanisha Wakristo pamoja na Waislamu, mila na desturi pamoja na vyombo vya serikali na kushiriki pamoja katika kudumisha amani ya Tanzania. Chombo hicho ni Alhaji Musa Salum Naqshbandi. Mufti, ni heshima kubwa sana Uislamu kutoa chombo kama hiki. Sio kazi rahisi, sio kazi rahisi kuweza kuwakutanisha Wakristo, Waislamu, mila na desturi wakakaa pamoja kama familia moja. Hiyo tunakupongeza Mheshimiwa Mufti kwamba umetengeneza chombo ambacho kinatufaa Tanzania. Lakini naomba niseme hivi, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania tunakupongeza Mheshimiwa Mufti wetu. Ninaposema mufti wetu, Arusha nilisema hivi, Mufti Shehe Dr. Abubakar Zubeir sio kiongozi tu wa Waislamu, lakini mufti wa Tanzania ni kiongozi wa Watanzania wote. Nimekuwa rafiki na yeye, nimekwenda nyumbani kwake, tumezungumza mengi kama marafiki, lakini Mungu amemjalia mufti wa Tanzania hekima nyingi ambazo hekima hizo Waislamu peke yenu hamwezi kuzimaliza hizo hekima. Hata sisi Wakristo tunachota hekima zako, serikali inachota hekima zake.
Mila za Kitanzania na desturi zinachota hekima zake. Mufti, nikutakie maisha marefu, Mungu akupe afya njema, ili tuendelee pamoja kudumisha amani ya Tanzania kwa mustakabali wa sisi kuweza kukaa hivi kama tulivyokaa. Niwatakieni sherehe njema. Asante sana.
Asante sana Baba Askofu Israel Massa, katibu mkuu wa JMAT. Sasa tufunge salamu kwa mzee wetu. Tungetamani wengi tuseme, lakini muda hautoshi. Basi mzee Butiku uje ili uweze kutoa salamu.
Asante sana mgeni wetu rasmi, baba yetu Mufti Sheikh Musa, na ndugu zangu Waislamu wote na washiriki wa madhehebu mengine. Sikuwa nimejiandaa kusema lolote, lakini basi nitoe shukurani kwako Sheikh Musa kwa kunipa nafasi hii. Ni mara yangu ya pili kuja hapa na mara yangu ya pili kukaa na Mheshimiwa Mufti wetu, lakini ni mara nyingi tu naonana na viongozi hawa, Mufti wetu Sheikh Musa, na kule Zanzibar nimekwenda mara nyingi. Na leo niseme neno moja tu. Baba wa Taifa alianzilisha taifa hili pamoja akisaidia na wenzake na viongozi wa kwanza kabisa wazee wa dini ya Kiislamu hapa Dar es Salaam. Haikuwa Butiama, ilikuwa hapa Dar es Salaam. Ameondoka akituachia maneno matatu katika taifa hili: taifa lenye amani na lidumishe amani, taifa lenye umoja na lidumishe umoja, taifa la Watanzania wanayofanya kazi mbalimbali zinaitwa kazi za maendeleo, na hao wanaofanya kazi hizo basi wafaidi jasho lao na salio liwasaidie Watanzania wengine. Maneno hayo kayasema Mwalimu, lakini anasema si yake, ni viongozi wetu wakuu, akiwemo kiongozi wetu Mtume Muhammad. Leo Watanzania ukisikia minong'ono inasema uzalendo wetu unatetereka. Ukisikia minong'ono wanasema maadili yetu yanatetereka. Lakini yote mawili, uzalendo na maadili, ni kazi ya malezi mema, na dini ya Uislamu na dini zingine zote na viongozi wote wa dini hizo, wajibu wao ni kulea. Kwa hiyo niombe basi, kama tunanong'ona, Mheshimiwa Baba Mufti na Sheikh Musa, kwamba maadili yetu yanatetereka na uzalendo wetu unatetereka,